U mzima wa afya, mtazamaji wa Yagomba TV. Basi kama sio mzima, basi pole sana. Ninaamini tutaweza kukaa vizuri na utarejea kama kawaida. Usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel na unaangalia Yagomba TV. Na nimekuwa nikitoa mafunzo mbalimbali mtandaoni, namna ya kuweza kufanya vitu mbalimbali, ufugaji wa kuku, kutengeneza chakula cha kuku, madawa, tiba, namna gani kama unahitaji vifaranga vya kuku, vya wa mayai, wa nyama na vitu vingine vingi nimekuwa nikivitoa, mambo ya utengenezaji batiki, nguo, sabuni, mishumaa, mambo mengi sana ambayo nimekuwa nikitoa masomo haya. Sasa siku ya leo nataka nikupe kitu kingine tofauti kidogo. Kama unafahamu, dunia sasa hivi imebadilika kidogo, ni kuhusiana na mambo ya utandawazi na utumiaji wa smartphones ambazo huwa zinataka uweze kuwa na uweze kutumia kitu kinaitwa email. Ni address ambayo inatakiwa uiweke ili iweze kufanya kazi. Sasa ili kuweza kutengeneza hiyo, kufungua hiyo account ya address, yani email address, kuna baadhi ya hatua natakiwa tuzifuate. Cha kwanza, inatakiwa uwe na kompyuta yako, na wengine wafungulie kwenye simu zenye uwezo mkubwa, lakini kama haina uwezo mkubwa basi unaweza kutumia upande wa kawaida tu. Usisahau kusubscribe mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo unaweza kutumia tu njia ya kawaida tu, ukawa na PC, kompyuta yako, ukaconnect modem yako, au ukatumia simu kuweza kuconnect. Baada ya hapo unakuja kwenye sehemu hii unaiona chini hii hapa, hii ni sehemu ambayo kuna HE. Hii ni sehemu ambayo ya mtandao, au unaweza kuingia hapa ukaja hapa kwenye all programs hapa ukatafuta kidude hichi hapa kimeandikwa E, hii hapa E. Baada hapo unakibonyeza hichi, maana yake ni sehemu ya mtandao. Kwa hiyo mtandao wako utaweza kufunguka. Ukikisha funguka unasubiria hapo, na inategemea na kasi gani ya mtandao ulionayo. Kwa mfano hapo imefunguka. Baada ya hapo unaweza kaandika neno Google, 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 G, hii hapo Google inakuja. Haya, Google, Google, Google. Haya, hapa imekuja. Tunachagua hii hapo Google, tunasubiria hapa isogee. Hii hapa imefunguka. Basi tunakuja kwenye Google yenyewe hapa, unaifungua. Ukishafungua itakuletea maneno kama haya, na kuna kinafasi, kuna kibox hapa chini, kibox ambacho unaweza kaandika. Basi unaandika Gmail, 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 Gmail. Hapa imeandika tofauti kidogo, lakini imeshajileta neno lenyewe create Gmail. Tunatafuta neno ni create Gmail. Kwa hiyo kwa mfano nimeshajileta lenyewe hapa. Na wakati mwingine unaweza ukaandika kitu ukashangaa kimejileta chenyewe. Sio kama maneno mengi yamejileta. Sasa nakuja create Gmail. Kwa hiyo nasubiria mtandao utakapokuwa vizuri, basi italeta maneno mengine mengi. Wewe njoo kwenye neno la juu limeandikwa create your email account. Kwa hiyo unabonyeza hilo neno, unasubiria wakati inazunguka huku, yani ina load. Baada ya hapo itafunguka, kuna baadhi ya maneno yatakuletea. Wewe subiri. Haya, Exciter, make sio nini nini. Sisi tunatafuta create Gmail, create Gmail account. Tunachotaka tu create account, tunakuja kwenye create account. Tunachotaka tufungue account yetu sisi wenyewe. Haya basi tubonyeze neno lolote hapa tuangalie kwanza, lakini swala sisi tunatakiwa tufungue account yetu sisi wenyewe. Haya, tunabonyeza hapo. Kuna baadhi ya maneno mengi hapa, haya mengine maelekezo namna gani ya kuweza kufanya, hiyo tunaachana nayo. Ngoja turudi tulipotoka, mtazamaji wa Yagomba TV. Nikwambia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, lakini nimekwambia tunataka tufungue email ya kwetu. Tunafundishana namna gani ya kuweza kufungua email. Haya, tunakuja kwenye Google tena kama ilivyo kawaida. Baada ya Google tunafungua hapa. Haya, create Gmail account. Haya, create Gmail account au create Gmail address, yote ni neno moja. Basi unaweza tukasubiria hapo, tunajaribu kuangalia wapi tunaweza tukafanya. Haya, tubonyeze hapa search tuone kama itakubali tukupa nafasi ya kuweza ku create hiyo account. Account. Tunatafuta hapa create Gmail account au email.
Bado tunaendelea tena wakati tukiwa tunajaribu kutafuta kufungua email yetu, mtazamaji wa Yagomba TV. Haya, tunakuja tena kwenye Google account, au ukiona inasumbua sana, njia rahisi tu, unaweza kaandika neno Gmail, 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 Gmail. Ukiona inasumbua sana, Gmail, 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 neno Gmail. Haya, baada ya hapo Gmail, samahani. Baada ya kupata neno Gmail, basi unaweza kubonyeza hii Gmail Google account, ukasubiria, na inawezekana ukaweka neno ya Kiingereza au Kiswahili. Kwa mfano huku chini huku kuna namna ya kuweza kubadilisha lugha. Kwa mfano hapa nimeweka Kiswahili, kwa hiyo unaweza kubadilisha kutoka kwenye Kiswahili ukaweka Kiingereza. Kwa mfano nimeweka Kiingereza, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuelewa kwa urahisi. Kwa hiyo create Gmail account, umeona, au create an account. Kwa hiyo unabonyeza create account, unasubiria. Lazima iwe kasi ya mtandao iwe nzuri zaidi, kwa hiyo ili iweze kuwezesha wewe kuweza kufanya kazi vizuri. Unaangalia Yagomba TV, make sure umesubscribe kupitia YouTube channel, lakini kwa unahitaji kujifunza mambo mbalimbali unaweza kutafuta katika 0762 956 366, lakini kwenye screen hapo itapita. Sasa katika upande wa kufungua account hapa, yani email account, baada ya kuwa tumebonyeza hapo, kuna hatua hizi ambazo unaziona mtazamaji wa Yagomba TV. Umemwambia fungua account yako. Kwa hiyo hapo utaweka jina la kwanza baada ya kuwa umeweza kutokea maandishi hayo yakiwa matupu, utaweka jina la kwanza hapa. Yani kwa mfano mimi ni Deogratias, basi utaweka jina Deogratias. Ya mwisho ni Yagomba, yani jina la mwisho. Kwa hiyo utaandika hapa jina lako la mwisho. Lakini kuna namna ya wewe unaotaka iwe hiyo email yako unatakaje, basi utaweka jina lako hapa. Kama unaitwa labda Musa, labda musa@gmail.com, unafuata maneno haya musa@gmail.com, musa@gmail.com at haya hapo Musa. Lakini unaweza kutana kuna Musa wako wengi, kwa hiyo kuna Musa mwingine hivyo hivyo, kuna Musa mwingine hivyo hivyo. Kwa unaweza kama Musa labda 2019, 20 ya ukiona imekubali, kwa sababu hapo kama itakubali haitaonyesha maandishi mekundu. Kama ikikataa, yani itaonyesha maandishi mekundu hapo kwamba hiyo tayari inakupa maneno kwamba hiyo email tayari iko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kama haipo hivyo sawa, basi unaweza kabadilisha badilisha hapo ikawa Musa hata 2200 huko, au Musa H, Musa HQ ni yani ni utakavyo design mwenyewe ili ikupe neno ambalo halijawekwa email nyingine, haijafanana na mtu mwingine. Basi kwamba umeshaweka hapa. Sasa hapa kuna neno la siri, ukiona maneno hapa ameweka neno la siri. Hapa ni yale maneno ambayo unaotaka wewe yawepo. Neno la siri utaweka unaotaka. Kwa mfano mimi niweke labda 7 8 9 10 au 2 2 2, ni wewe mwenyewe. Nitakiwa ziwe kuanzia 6 na 8. Haya. Lakini baada ya hapo ukishaweka hiyo namba ya siri tena utaithibitisha tena hii namba ya siri kwa kuiandika tena hapa. Utaibonyeza namba ya siri tena kama ulivyoweza kuiandika huku. Kwa hiyo kama ikikubali itaweza kukupa maandishi ya kawaida, maana haitakutokea alama nyekundu. Ikitokea alama nyekundu jua imeweza kukataa. Basi baada ya hapo unaendelea, ukishaendelea itaanza kukupelekea prosesi zingine ambazo ni za mwisho, lakini kwa hapo utakuwa umeshaweza kufungua email yako ambayo itakupeleka katika sehemu za kawaida kabisa ambazo ni zitakuwa zinakuonesha tu, lakini issue kubwa ni kwenye kujaza hapa, kwa sababu hapa kuna shida ya email kufanana au namba za siri. Unaweza kuchanganya kati ya namba na herufi, namba na herufi, lakini kumbuka uliandika huku password ndio hii. Hii endelea huku ni maelezo tu ya kawaida, lakini kumbuka pia unasajilia laini yako wewe mwenyewe na unaweka namba ya siri ambazo utakazoweza kuzikumbuka ili mwisho wa siku isije kusumbua. Asante sana kwa kuangalia Yagomba TV. Wewe usisahau kusubscribe. Namba yangu ya simu ni 0762956366. Asante, bye bye.